Bwana Mtume sema, raaitu rajulan yataqallabu fil janna biannahu qata'a ghusnan min ash-shajar kana yu'dhi an-nas. Mtume anasema katika hadisi, nilimuona mtu anazunguka katika pepo ya Mwenyezi Mungu anaenjoy. Nikauliza alifanya nini huyu? Nikaambiwa alikata tawi lilikuwa linaning'inia njiani, kana tu'dhi almuslimin, hili tawi lilikuwa likiwakera wapita njia. Hapa hakukutajwa amali kubwa, pengine zote alizokuwa akizifanya hazikukubaliwa, lakini ile aliifanya kwa nia. Mtume sema raaituhu fil janna yataqallab, anakwenda huko akirudi huko. Limadha qata'a shajara, amekata mti tu, labda mtu alikuwa apite macho yatoboke kwa tawi lile namna linavyoning'ania, ni shauka mwiba. Faqata'aha lialla tu'dhi ahadan min almuslimin, yeye akalikata ili lisipate kumkera mtu katika Waislamu. Fadakhala aljannata bisababi, hilo likamwingiza peponi. Umefanya nini katika siku mbili zilizopita? Bado hujanipa jibu, na najua una jibu lako mwenyewe unalijua, ni siri yako. Naam, bal linsanu ala nafsihi basiratun walau alqa maadhira, mwenyewe anatambua kama umenunua tende ukapeleka msikitini, hili ni jambo kubwa sana. Kama umefutarisha, hilo ni kubwa. Umempa mtu zaka, hilo ni kubwa. Angalau umempa mtu hela akanunua futari, hilo ni kubwa. Au umefanya sulhi katika mwezi wa Ramadhani ukawaunganisha watu waliogombana, hilo ni kubwa. Au ndani ya Ramadhani umenena neno zuri likawafaa watu, hilo ni kubwa. Na huenda moja katika haya, usiamini siku ya Kiyama kwambia la taal udkhul aljanna, limadha a'taita miskinan kisratan min alkhubz, ulimpa mtu kipande cha mkate tu, Allah amekuhesabia kwamba umepata. Watu ni tabia ndo wanabakia kwa tabia zao, zikiondoka tabia wameondoka na wao pia, usiwahesabu kwamba wapo. Sasa hilo ndo tatizo letu katika jamii yetu. Utakuta mtu khamsu sala.